Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ni kipindi kinachotoka ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua ambacho kinakuandaa na kukuelekeza kwa namna gani tunaenda kufanikiwa kupitia ndoto zetu. Tunasema ndoto yangu maisha yangu, au ndoto yako maisha yako. Ingawa leo siko vizuri, flu inanisumbua, mafua kidogo yamenizidia siku ya leo. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, naamini tutaenda kulimaliza jambo letu kwa hali iliyokuwa nzuri. Jana na juzi tulikuwa tunazungumzia Alhamisi na Jumatano tulikuwa tunazungumzia ndoto ya jua, na Jumanne na Jumatatu tulizungumzia ndoto ya mwezi. Leo tunaelezea ndoto ya nyota, ambao vitu vitatu hivi ndivyo vitu ambavyo alivyoviota Mtume Yusufu alayhi salam pale alipomwambia baba yake akasema, baba yangu, mimi nimeona mwezi na jua na nyota 11 zikinisujudia. Hii ndio ilikuwa ndoto ya Mtume Yusufu alayhi salam. Na baba yake kwa kulingana na ule uweledi na ujuzi wa kujua mambo ya ndoto hayo, akajua moja kwa moja mwanangu ana jambo kubwa sana katika maisha yake. Sasa ili jambo lake liweze kukamilika, ni vyema kwanza ndoto yake hili aifanye kuwa serious wa hadithi hata ndugu zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Ikhwani, leo tunaanza na ndoto ya nyota. Sasa tunaelezea ndoto ya nyota, haina maana ya kwamba kila mtu lazima aote ndoto hiyo ya nyota, bali hata na wewe unaweza ukaota ndoto nyingine yoyote ile na bado ikawa ni maongezi ya Mwenyezi Mungu baina yako wewe na Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Na kama ni maongezi maalum baina yako wewe na Mungu na muumba wa mbingu na ardhi, maana analo jambo ndilo analolikusudia kwako katika maisha yako, aidha kukufikishia kheri, aidha kwa kuweza kukuondoshea madhila au mabaya yasiweze kukufika. Sasa yote kwa yote, kama ni jambo la kheri pia inatakiwa tuweze kulifikia, na kama ni jambo baya tuweze kuliondosha. Lakini tunaliondoshaje kabla hatujajua kwamba hili ni la kheri au ni la shari? Lazima tuweze kukutana katika mazingira kama haya ambayo tunaalikana sasa kwamba tukutane ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua ili kwenda kufasiriana na ndoto zetu na kupeana shauri. Lakini hata hivyo kutakuwa na dua kubwa kabisa kabisa ambayo inaenda kuombwa siku hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa yule mwenye tatizo la matatizo ambayo aliyobashiriwa au aliyoelezwa kwamba kuna mazito yatakayomtokea, basi yaweze kuondoka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye amebashiriwa kwamba anaenda kufanikiwa, basi Mwenyezi Mungu aweke lile tukio liweze kutokea kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, nyota ni jambo ambalo limeelezwa sana na Mwenyezi Mungu katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafananisha sahaba zake sawasawa na nyota. Bwana Rajab, unajua hiyo?
Mm.
Mwenyezi Mungu Bwana Mtume kawafananisha sahaba zake ni sawa na nyota.
Sawa sawa na nyota.
Anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema ashabi kanujum.
Mm.
Masahaba zangu ni sawa sawa na nyota.
Mm. Okay. Utakatifu wao au utukufu wao ni sawasawa na nyota.
Utukufu wao. Tena akasema kwa nyota yoyote ile mtakayoamua kuifuata itakuongozeni mpaka kwa Mwenyezi Mungu.
Eh. Mm.
Maana yake kwa sahaba yoyote yule utakayeamua kumfuata, basi atakuongoza mpaka kwa mtume, kwa mtume mpaka kwa Allah tabaraka wa taala.
Mm. Oho.
Ndio maana akasema ashabi kanujumi, sema masahaba zangu ni sawasawa na nyota.
Okay. Nyota. Kwa ukiamua kumchagua mmoja ukasema namfuata huyo, manake safari inaelekea kwa Mwenyezi Mungu.
Vizuri tu. Kwani ulimwengu huu bwana Rajabu, si kuna visomo vya aina mbalimbali vya Qur'ani?
Ndio.
Kama sisi huku tunatumia kisomo cha Uthman, wapo ambao wanatumia visomo vya aina mbalimbali vya masahaba wa mbalimbali pia vile vile.
Mm. Naam.
Na ukienda kusikia ile Qur'ani ya labda Afrika Magharibi hivi, unaweza ukastuka ukasema hii vipi imekaje?
Mm. Eh.
Hivyo yani. Tunaanza na nukta ya kwanza. Tunasema kuota njozi, kuota njozi ya kuziona nyota kunajulisha ulimwengu wa viumbe. Yaani ile kitendo tu Bwana Rajabu kuona tu hai, hizi ni nyota, basi maana yake inaanza hapo kwamba hiyo maana yake ni ulimwengu wa viumbe,
Mm. Naam.
na wanaokusudiwa ni wanadamu, wanamume kwa wanawake. Maana yake zile nyota zile, tena wadogo kwa wakubwa, watukufu wao na wanyonge wao, watoto wao na watumwa wao.
Mm.
Ndiyo maana ya nyota inatamalaki sehemu zote hizo.
Mm.
Kwa hiyo ukiona nyota tu tayari jua kwamba hao ni viumbe, hasa wanadamu katika hali ya namna hiyo.
Mm.
Katika nyota kunapatikana uongofu ndani yake. Katika nyota kunapatikana uongofu ndani yake. Kwa ni vyema pia ukaweza kulitambua hilo. Kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ashabi kanujum, kwamba sahaba zangu ni kama nyota. Maana yake katika nyota kunapatikana mwongozo. Sawa? Katika nyota kunapatikana mwongozo. Na ndio maana ukiangalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema wabinajmi hum yahtadun.
Naam.
Na kwa nyota wanaongoka. Bana.
Mm.
Na tukatoa mfano wa wale walioko baharini kule, wavuvi.
Ndio.
Ukiwa katikati ya bahari Bwana Rajab, huwezi kuona bara ni wapi, lakini kote tunaona ni maji tu yani.
Mm. Ukitumia nyota unaweza kwenda.
Lakini kwa kuangalia nyota tayari ukiziangalia nyota tu, ukiangalia nyota tayari unajua wapi bara ni upande gani na kusiko kuwa bara ni wapi pia unajua. Lakini kwa wale wenye elimu hiyo ya nyota. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema nyota zinapootwa na sultani, yani sultani akalala akaota nyota, au rais akalala akaota nyota, au waziri akalala akaota nyota, au kiongozi yoyote akalala akaota nyota, basi hao njozi hiyo inamjulisha kwamba hao ni askari wake na watafutaji kupitia yeye, na ni watafutaji kupitia yeye.
Mm.
Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema najmu fil manam. Anasema na kama nyota imeotwa na mama harusi, kama nyota imeotwa kwenye njozi na mama harusi, basi njozi inamjulisha kuwa huyo ndiye mumewe.
Eh.
Mama harusi kwa maana ya kwamba edha ndo katokea kuolewa au ndo yule anakaribia baada ya siku mbili tatu anaenda kuolewa.
Ndio.
Anajulishwa huyo, hiyo nyota uliyoiona hiyo, basi hiyo nyota ndiyo mumeo.
Mhm. Do.
Kwa hiyo ung'aavu wake hiyo nyota au mfifio wake hiyo nyota ndivyo hali halisi alionayo huyo mume mwenyewe.
Mhm. Mm. Naam.
Si umeelewa vizuri?
Mm.
Kama mama yule aliona ile nyota inang'ara sana, basi maana yake hata na mume ndio hivyo hivyo, mambo yake ni ya kung'ara, mambo yake ni mazuri yenye kuongoka yani. Na kama ile nyota aliona imefifia sana, basi huyo mume ndio hivyo hivyo, mambo yake ni ya kufifia fifia tu.
Do.
Kwa ndio maana tunaitana tuje tumuombe Allah tabaraka wa taala yale mazuri twende tuyapate na zile shida tuweze kuziondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Wataala, naam.
Ni kesho asubuhi tu tukutane ndani ya nyumba ya tiba na dua.
Dua.
Na unachotakiwa kukifanya ni wewe kuja na chupa ya nusu lita ambayo haina maji, hiyo usisahau, kwa ajili ya kuwekewa mahawa maalum ya kwenda kuondosha mabalaa ambayo pengine ulielezwa kwamba kuna mabalaa na mazito yanaenda kukutokelezea katika ndoto.
Nusu lita. Wasisahau hiyo. Wasisahau hiyo. Kwa ajili gani? Ndani ya miili. Katika ndoto. Okay. Basi na mimi ni
Lakini pia kuna ile nyota ya jaha kwa ajili ya kwenda kuvuta na kusogeza yale mazuri ambayo uliobashiriwa katika ndoto yako mpaka leo hii hayajatokea.
Naam.
Ama kingine unaenda kupata dua inaitwa adduau fauzu walqubul, dua ya kufuzu na kukubalika.
Ndiyo.
Sawa? Lakini hata hivyo kama haitoshi vile vile itabidi ubebe sadaka yako ya shilingi 5,000.
Ndiyo.
Vyote hivyo na ushauri pia unaenda kupata kwa ndoto yako, kwa namna gani ulivyoweza kuongea na Allah tabaraka wa taala na kwa namna gani alivyokuwa anataka ufanye au kakueleza nini sasa ufanye nini sasa hapo ulipo. Yote hayo utapewa ushauri siku ya kesho kwa idhini yake azza wa jalla insha Allah. Ama tunaenda nukta ya 4 ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema najmu fil manami. Tunasema na kama mtu ataota miezi miwili ikipigana mbinguni na pembezoni mwa hiyo miezi yenyewe kuna nyota. Unaona hiyo kazi eh? Mtu akaota mbinguni kuna miezi miwili inapigana, halafu pembezoni kuna nyota.
Do.
Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema kutatokea ikhtilafu ya kutoelewana baina ya mawaziri wawili. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili tunasema maraisi wawili au viongozi wawili au wanamume wawili vizito, sawa?
Wataitilafiana.
Watakhtilafiana na mpambano wao utakuwa ni mkubwa sana na mzito hivyo.
I say.
Ndio maana miezi miwili ikipigana na pembezoni kukiwa na nyota. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mwanamke au mfanyakazi ataota nyota mbili zinapigana, nyota mbili zinapigana, tena zinapigania juu ya kichwa chake, au zikadondoka chini kwa mapigano yakiendelea, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa maana yake ni hii kwamba mume atampiga mkewe, au bosi atampiga mfanyakazi wake, au muuzaji atapiga au atapigana na mnunuzi.
Do.
Lakini pia ni njozi inayomwonyeshea mwanamke kuwa katika mji wako kuna shari inayozunguka au inayozunguka zunguka katika mji wako.
Oho.
Hiyo ndizo fasiri za ndoto namna zilivyo.
Naam.
Lakini nukta ya saba ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu ataota nyota imedondoka ardhini, akaota tu nyota imedondoka ardhini, au imedondokea baharini, au imeanguka katika moto, imeanguka katika moto, au imegongana na ndege, basi hiyo inajulisha haya yafuatayo kwamba vitatokea vifo vingi katika jamii ya watu, au watu kuuana wao kwa wao. Vita vya makabila.
Ndiyo.
Makabila sijui Masai sijui na wakulima. So tunasikiaga sasa wafugaji na wakulima. Hivyo yani. Lakini pia nukta ya 8 ya ndoto ya kuota mwezi nyota usingizini, tunasema kama nyota itamdondokea mwanamke mjamzito, akaota mwanamke mjamzito nyota imemdondokea,
Ndiyo.
basi atajifungua mtoto wa kiume. Hiyo ndiyo maana yake.
Mm.
Lakini nukta ya 9, ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema na kama mtu ataiota nyota mchana kweupe, akaota nyota mchana mtu kalala mchana, alafu mchana huo anaota nyota zimeenea vizuri kabisa katika anga, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utapata mfadhaiko au utapata tabu na kupoteza majambo yako mengi sana yataenda kupotea katika hali za namna hiyo.
Ndio. Mm.
Mwenyezi Mungu atunusuru, na ndio maana tunaitana katika hali ya namna hii. Kama mtu anakuwa amepatwa na ndoto ya namna hii, basi suluhisho lake ni kurejea kwake Allah tabaraka wa taala, ili kwenda kuondosha yale mabaya ambayo pengine ndiyo umebashiriwa, umeongeleshwa na Mwenyezi Mungu kwamba sasa mja wangu nakupa majaribu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu, idha ahabba abda ibtalahu, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humpa majaribu.
Mm. Anampa mitihani.
Unaona kupenda kwa Mwenyezi Mungu kulivyo, eh?
Eh.
Ni Mungu akikupenda anakupa majaribu, anakupa mtihani, eh?
Ili na wewe uone, akuone unampenda yeye.
Alafu pia asikie anina, asikie anina. Anina ni ile kiugulio chako. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Eh.
Mashallah. Kwake sasa kuna tajataja mimi
Kumbe ananitaja taja huyu. Eh.
Sawa. Kwa katika hali ya namna hiyo bado pia kuna fursa ya kumwambia Mwenyezi Mungu nipunguzie hiyo.
Eh. Mm.
Kama ni maradhi nipunguzie, niondoshee kabisa. Na bado Mwenyezi Mungu akuondoshea, kwa sababu yeye hana kinyongo na mwanadamu katika hali ya namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ipo katika hali za namna hiyo.
Mhm.
Lakini pia nukta ya 10 kwamba na kama mtu ataota nyota nyingi zimekusanyika sana sana sana, tena zimekusanyikia nyumbani kwake, mtu akaota nyota zote za mbinguni zimekuja kukusanyikia hapo nyumbani kwako
Eh. Naam.
na zina nuru kali kweli kweli, na zinaachia mionzi yake ya mwanga wake kama kawaida, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo.
Mm.
Cha kwanza tunasema utapatwa na furaha kubwa sana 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 maishani mwako, na utakuwa na ugeni nyumbani kwako, na mara kwa mara watu wakubwa, viongozi, matajiri watakuwa wanafika nyumbani kwako.
Mm.
Sasa uko unafikiria na viongozi wakubwa wakubwa, wewe unafikiri utakuwa mdogo?
Neema inatembea hiyo.
Bwana Rajab, kule wapi unakaa wapi kule wapi kule?
Eh. Pale mnarani?
Mnarani Viongozi wakubwa wakubwa wanakuja kutembelea bwana Rajab vipi?
Eh. Ah.
Maana vyeti zinapita, Rajabu vipi?
Yani baada ya siku tatu.
V9 sijui V10 sijui V10 V20.
Baada ya siku tatu, baada ya siku tatu, baada ya siku tatu tu unajua nafanya nini? Nakuja na kukata makofi alafu nakupa 300,000.
Sasa ukifanya hivyo unafanya jeuri sasa. Kiburi hakitakiwi shekhe. Ukipewa neema itumie vizuri yani.
Eh. Eh.
Yani wewe ndio uwe ni wa kwanza kuwasaidia wale wanyonge, wahitaji.
Wahitaji. Eh.
Kama watu washadhulumiwa huko, basi wewe angalau utumike uwe kama ngao ya kuwasaidia wale wasiojiweza.
Mm. Eh.
Sasa isije kuwa wale wasiojiweza wewe ndio unaenda kwa nani, na kwa haiko katika hali nzuri.
I say. Unawakata makofi alafu unawapa hela. Au ukiwakuta njiani mvua imenyesha unawamwagia maji. Wa!
Haiko hivyo.
Eh.
Haiko hivyo. Huo ni ujabari huo shehe.
Eh.
Lakini nukta ya 11, ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema najmu fil manami, kwamba kama mtu kaota nyota nyingi na ndo ile ile tuliokuwa tumeelezea. Niende nyota ya nukta 12, tunasema kama mtu ataota nyota inamuongoza, ukaota nyota inakuongoza kana kwamba unatembea tu njiani, labda umeshapotea, iko mbele inatembea.
Mm. Eh, yani wewe kama unaenda Mtwara yenyewe iko mbele vinatembea. Ah, wewe si unaenda Mtwara, twende nikupeleke.
Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unafuata mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ukiota nyota inakuongoza, maana yake tunasema unafuata mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndugu zanguni, tunafikisha haya.
Kwa maana ya nyota ndo ile ndio ile ilisema kwamba tafsiri ya masahaba. Kwa sahaba mmoja anakuongoza.
Anasema asahabi kanujum, masahaba zangu ni sawasawa na ni kama nyota vile,
Masahaba zangu ni sawasawa na nyota. Manake wao ni nyota.
na mtaongoka
Ukiifuata mtaongoka na itakupeleka mpaka,
kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Allah tabaraka wa taala.
lakini pia mpaka hiyo ni lazima hiyo.
Kumbuka ndugu yangu, tunaenda kufanya jambo kubwa kabisa la dua kesho kwa idhini yake tabaraka wa taala. Wewe ambao ulikwisha kupata ndoto nyingi sana za mafanikio tele kwa tele, lakini mpaka leo hii hayajakamilika, na pengine hapa tunavyozungumza, pengine kuna mtu unakuwa umeshamgusa anasema mimi ndoto kama hiyo nishakwisha kuipata, lakini mbona sijawahi kuyaona hayo mazuri? Ni kwa sababu pia kumbuka, tunasema kwamba kila penye ndoto iliyokuwa nzuri na shetani naye hayuko nyuma.
Ndio
Shetani yupo karibu tu kuja kuyaharibu hayo.
anakuja kuharibu, na hasa ukisimulia.
Lazima tu eti. Na ndio maana utamkuta mtume, yani hata usiposimulie eti wewe usimulie usisimulie, shetani ana
Shetani anajua tu kwamba wewe umepata ujumbe na ni lazima nije kuuharibu.
kwa sababu shetani ana
Sasa anapata wapi habari huyu?
kifuani kwako. Wewe unayo yanong'ona ndani ya kifuani mwako, shetani anajua.
Kwa akiingia kule anaenda pale ambapo
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati.
wanas.
Haya ni maneno ambayo yanaonyesha kabisa kwamba wewe hata nongono nongono yako ya ndani ya nafsi yako shetani anajua.
Yaani tukizima mic hapa tukanong'ona, yule mjomba anakuja hapa anaingia kwenye kifua anasikiliza.
Anajua vizuri tu. Anajua vizuri tu.
I say.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaanza kul a'udhu birabbin nasi maliki nasi ilahi nasi min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi.
Naam. Ndio. Nas. Naam. Naam.
Ipo hivyo. Kwa hiyo unapoota ndoto nzuri, haijalishi umeihadithia au hujaihadithia, lakini bado shetani atataka aje aiharibu.
Anaiharibu. Basi kamatia hapo.
Ngoja malizie tu, nitie tu nyama hapo kidogo kisha nikuachie. Mtume Yusufu ndio kiigizo kilichokuwa chema yani katika haya tunayosema haya.
Ndio. Aliambiwa usisimulie.
Aliota, kisha baba yake akasema ya bunayya la taqsas ru'yak ala ikhwatik fayakidu laka kaida.
Usisimulie hii ndoto kwa ndugu zako. Usihadithie.
Na yeye Yusufu pia hakuhadithia vile vile, bado aliyajua, na shetani alivyoyajua yale akaenda kuwavaa ndugu zake, kuwachonganisha pamoja na nani?
Lakini shetani alijua kwamba ambia nyie yule ana majibu yule.
Na hili mzee Yakubu baba yake Yusufu alilijua, ndio maana akamalizia akasema inna shaitana lil insani aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi.
Adu aliye waziwazi mkubwa.
Sasa kwa ndoto tu ile pale, angalia sekeseke lililomkuta bwana Mtume Yusuf.
Ndio.
Alichukiwa na ndugu zake, alionekana kwamba yeye ndo anapendwa kwa baba yao kuliko wengine, mpaka wakamuundia njama wakamuue. Wengine akasema kama nyinyi mnataka kumuua basi mtupeni basi hata kwenye kisima, na kweli wakamtupa kisimani. Na pia akaja kuchukuliwa akaokotwa akaenda kuuzwa ufalmeni tena kwa Firauni wa Yusuf yule, na bado pia akataka kubakwa vile vile.
Ndio. Ili akawe mtumwa. Ndio.
Kumbuka ni ndoto hiyo nzuri. Hapo wenzangu, mimi na wewe jenga picha, si mtume, sio wali, sio sahaba, sio tabi wala sio tabi tabiina, na pengine na sala zenyewe unazikimbia, adhuhuri umesali, lasiri hujasali, shetani atakuacha shehe.
Aha, lazima uondoke na wewe.
Ndio maana tunaitana haya majambo ya kuongea na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa shekhe.
Ndio.
Ndugu zangu, ni jambo la kuongea na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, kwa usilichukulie jepesi. Ndio maana tuna kauli mbiu ndani ya wiki hii tunasema ndoto yangu maisha yangu.
Maisha ya kwangu mimi. Ndio, ndoto yangu, maisha ya kwangu mimi.
Inshallah.
Na tuendelee kukumbushana kwamba bado tungali ndani ya nyumba ya tiba na dua. Tunachozungumza hapa ni kile ambacho kinakwenda kutendeka kesho ndani ya nyumba ya tiba na dua. Nini kinakwenda kutendeka kesho? Kinakwenda kutendeka tafsiri za ndoto. Kwa wale ambao wametusimulia ndoto zao kuanzia Jumatatu, basi watapata nafasi ya kutafsiriwa zile ndoto zao kesho. Lakini kwa wale ambao wanatamani kujua tafsiri ya ndoto zao, basi wakati huu Tukiruhusu tu simu basi na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wataingia kwenye loko ili kesho uje upate tafsiri ya ndoto ambazo unaziota, na utatupigia kupitia 0758 67 85 52. Utatuandikia kupitia 0713 43 98 91, ukianza kwa kuandika neno mimi. Pia nitakuwepo ndani ya nyumba ya tiba na dua siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili. Kisha unataja jina lako pale, unatusimulia ndoto yako, alafu unakuja kupokea tafsiri ya ndoto yako kesho au kesho kutwa. Usisahau kuchukua chupa ya nusu lita, usisahau kuwa na sadaka ya shilingi 5,000. Usisahau kwamba ukifika pale utapata tafsiri ya ndoto, utapata mahawa maalum, utapata nyota ya jaa, utapata ushauri, lakini pia utapata dua. Kama ikitokea kwamba tafsiri ile bwana sio tafsiri mzuri, ili isije ikakupata, kwa sababu namna pekee ya kuondosha mabalaa manake ni kupitia dua, na anayeombwa ni mmoja. So twende pamoja mpaka mwisho wa programu hii. Tunampa shehe dakika kadhaa, alafu mara baada hapo tampa dakika kadhaa zingine atuambie sasa kesho nini na nini tunatakiwa tujiandae nacho, dua itaanza saa ngapi na utaratibu utakuwaje. Haya shehe, una dakika kadhaa sasa za kumalizia.
Naam. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema mtu atakapoota kuwa kaiba nyota.
Do.
Unaota kwamba nyota umeiiba.
Yaani nyota iko juu kule umeiba umeondoka nayo.
Basi njozi hiyo inamjulisha kuwa anasema utamuibia kitu fulani mfalme,
Do.
au utamuibia kitu fulani rais, au utamuibia kitu fulani waziri, au kiongozi wako yoyote yule, mpaka hata wa serikali ya mtaa utakuja kuiba.
Utamwibia. Yeye ameweka vibaya pale simu yake, unachukua unaondoka nayo.
Sio tu mpaka ukamwibia yeye, kwani ukija kuiba hata huko Chuno, si katika kata yake kule?
Ndio.
Sasa umeleta mashida katika nani yake. Sasa kama umeshamuibia eti.
Tafsiri yake tayari umemletea shida wewe.
Na jambo hilo si jema. Sasa unapoota ndoto ya namna hii, hakuna mtu anayependa awe mwizi. Sasa na ni sifa mbaya, na jamii inatakiwa tujitenge nayo hiyo sifa. Kwa hivyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee hilo balaa, isije ikatokea katika maisha yako kuja kushawishika na kuanza kuiba, au sivyo?
Naam, naam.
Ni jambo baya kabisa. Mungu kalikataza, Mtume kalikataza, Uislamu umekataza, na hata katika hali yetu ya kijamii pia vile vile imekataza, au sivyo?
Naam.
Sasa haya ni kama maneno au ni bishara au ni maongezi unaambiwa yatakayotokea baadaye, sawa? Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee, na unaweza ukaja kuingia kwenye sekeseke hili bila hata kujitambua, ukajikuta tumeshaingia kwenye wizi, halafu balaa likaja kukutokelezea. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika hali za namna hiyo inshallah.
Naam, amin.
Lakini nukta ya 14 ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema an-najm fil manami. Tunasema kama mtu ataota kuwa kabadilika maumbile yake na akajiona amekuwa nyota. Ukajiona maumbile yako yamebadilika na ukajiona wewe ndio nyota mwenyewe.
Ndio.
Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata utukufu na utajo wako utakuwa juu, yani ule umaarufu. Ndio maana watu wengine wanakuambia tatizo nyota, au sio? Hata wale wenye kuimbaimba mimbo yao wale wanaimbaga nini nyota, sijui nyota. Wamenishinda wenzangu nyota. Na nyota, ukishashindwa nyota Bwana Rajab, ni mtihani sana. Na hata wachawi pia hutumia kwa hali ya kukata nyota. Kwa lugha ya huku wanasema nimekatwa nyota, au sivyo? Sasa kumbe hii ni moja ya kumjulisha kwamba hata yule aliyekatwa nyota anaweza akarudi katika mazingira yaliyokuwa mazuri kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Tabaraka wa taala. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anatumia nyota yako huko kutembea nayo, kumbe aliichukua huku anafanyia mambo pale. Kwa hiyo ukipiga huko unairudisha.
Hatari. Iko hivyo. Lakini pia nukta ya 15 ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu ataota kuwa kaichukua aina ya jamii.
Ndio.
Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo yote hizo ni ndoto ya nyota yako maisha Ndoto yako, maisha yako.
Yako. Yako.
Ama nukta ya 18 ya ndoto ya kuota nyota usingizi, tunasema kama mtu atajiona kaipanda nyota, yani kama jinsi unavyoona mtu anapanda ndege, anapanda farasi, sasa na wewe ukajiona umeipanda nyota, kwamba nyota ndo kipandwa.
Ndio usafiri wako. Ndio.
Basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata usultani, uraisi, uwaziri au uwilaya, yani kama vile ukuu wa wilaya au uongozi mwingine ambao wewe utakuwa ni kiongozi wa jamii fulani.
Mkuu wa wilaya.
Hiyo ndiyo maana ya kuota nyota umeipanda.
Naam. Naam.
Sasa yote haya Bwana Rajab ni kwamba watu huwa tunapata taarifa nayo, na Mwenyezi Mungu anatuongelesha kwamba mja wangu, mimi naenda kukuinua sasa, unaenda kuwa waziri bana, na kuinua bana.
Ndio. Lakini hatujui.
Hujui. Na hii mipango ya Mungu inaweza ikawa ni mipango toka ungaliki mdogo mdogo kama hivi Bwana Rajab, jinsi ulivyo na umri wako wa miaka 20 na ngapi sijui 25, lakini kumbe unatarajiwa mpaka utakapofikisha miaka 40 unaenda kuwa waziri.
Ndio.
Ndoto inaanza saa hizi. Hayo yote ni majala yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia nukta nyingine tunasema ya 19 ya ndoto ya kuota nyota usingizini. Tunasema mtu kama mtu atakaota kuwa alikuwa na nyota kisha akaiona hiyo nyota ikipanda mbinguni, yani ulivyoota tu ukajikuta tu automatically unayo nyota mkononi labda mathalan, na kisha ghafla ukaona ile nyota inakutoka kisha inapanda zake mbinguni inaondoka zake. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: kama ulikuwa tajiri, jiandae kufilisika.
Aya.
Utaitafuta shilingi 100 na usiipate.
Haionekani. Yaani ulikuwa unamiliki mamilioni lakini baadaye utatafuta shilingi 100 iliko.
Na kama ni maskini ndo aliota ndoto hiyo, basi ndo na ajali yake imekaribia hapo hapo.
Aya.
Ama nukta ya 20 ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema kama ukijiona mkononi mwako umeshika nyota ndogo, umeshika nyota na ikaendelea kuwepo ndani ya mkono wako, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata umaarufu na utapata usultani au utapata uraisi au utapata uwaziri kwa watu au uongozi mkubwa tu wa kuiongoza jamii mwenza vile vile.
Ndio.
Nukta ya 21 ya ndoto ya kuota nyota usingizini, tunasema kama mtu ataota kuwa nyota ipo kitandani mwake, ukaota nyota ipo wapi?
Ndio. Kitandani.
Kitandani mwako, basi njozi
Yaani umelala iko hapo hapo kitandani.
basi njozi inakujulisha kuwa utakuwa na umaarufu mkubwa sana na watu watakutazama kwa macho ya mapenzi, au unaye mtumishi ambaye ni mtukufu sana katika kazi yako na ndiyo chanzo cha mafanikio yako vile vile.
Oh.
Kwani hujaona Bwana Rajabu watu wanafanikiwa kwa sababu ya nyota za wafanyakazi wao?
Yaani kuna mtu yuko pale anafanya kazi kwa sababu tu amebarikiwa, anazalisha.
Na ukimfukuza tu unaona umeshuka.
Shughuli inashuka.
Umeshuka kiwango.
Da.
Na wapo matajiri wengine ambao hurudi kuambia bana, njoo rudi bana ufanye kazi bana, kwa sababu umepungua pungua bana, njoo. Lakini yeye tajiri anajua kabisa kuna kitu ambacho kilicho misplace.
Kwa sababu ya kuondoka kwa huyu.
Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, ndugu zangu, almuhimu ni kwamba nafikisha kipindi hiki kukutanabahisha, kukuzindua, kukuelekeza, kukujulisha kwamba ndoto yako ni kitu muhimu sana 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 katika maisha yako, kwa sababu katika mambo ambayo yaliyobakia ya mwanadamu kuongea na muumba wake ni ndoto.
Katika mambo ambayo yamebakia ndani ya mawasiliano ya Mwenyezi Mungu na mja wake, kwenye zile njia
Yaliyobaki ya Mwenyezi Mungu kuongea na viumba wake. Kama ni simu ya kupiga wewe kumpigia Mwenyezi Mungu na Mungu akujibie, akuzitikie bana, sasa hapo ni hivi na hivi na hivi, ni ndoto.
Maana zile zingine tayari zimeshakata.
Na Bwana Mtume akasema
Hakuna ambaye atazungumza na Mungu sasa hivi.
utume umekwisha isha, walbaqiyatu almubasharat, Walbaqiyati almubasharat, kilichobakia ni mubasharati tu, bishara njema ambazo ni nini? Ni ndoto, ndicho kilichobakia.
Mtoto.
Sasa mimi mtamshangaa ndugu yangu, leo hii unasikia kipindi kama hiki na bado ukawa unadharau hizo ndoto, yaani sawasawa unadharau maelekezo ya Mungu kwako.
Ndiyo.
Halafu wakati huo huo bado unamlilia Mwenyezi Mungu, nifanyie maisha yawe mazuri, wakati anaongea na wewe kwenye ndoto kila siku, bana fanya hivi, bana fanya hivi, hutaki kufuata.
Anakupa ishara, maisha mazuri wewe fanya hiki.
Lakini kwa kwenye kusoneka, Mwenyezi Mungu tujalie maisha mazuri, Mwenyezi Mungu nifanyie hivi, Mwenyezi
Sasa si ndio hatujui tafsiri zake, ndio maana tunakuja Jumamosi kesho.
wallah. Ndio maana mimi nalifikisha hili maksudi. Sasa ili kila mwenye akili azinduke aseme, kumbe kwani mimi nakwama wapi? Au sivyo? Lazima achukue hatua za maksudi. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala tuachie nafasi na wao waweze kutufikishia majambo mawili matatu
Wazungumze chochote, lakini kwa kifupi. Kwa kifupi.
yanayohusiana na ndoto. Na tulianza Jumatatu ile na tukaanza kwanza na ushahidi wa uhalali wa ndoto. Yaani sije ikaona mtu kwamba tunafasiri ndoto akaja kusema ushirikina huo. Yani ni mambo ambayo yamethibiti katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, ni mambo ambayo yamethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kufasiri ndoto si kosa, wala wewe kufasiriwa ndoto yako sio kosa, na hata kufuata yale ambayo yaliyoelekezwa ndani ya ndoto yako pia nayo si kosa.
Ndio.
Yani itambulike hivyo. Itambulike hivyo. Na wewe jitahidi kuchukua hatua za maksudi. Mwenyezi Mungu tunasema alichobakisha kwa waja wake katika zama hizi ambazo hakuna tena kutumwa mtume ni yeye kuwa anaongea na waja wake wote kwa ujumla wake dunia nzima, atakayewachagua na atakayewapenda anaongea naye. Sasa vipi, ni mimi, ni wewe au ni yule? Na je, kama umeshapata kuongea na Mwenyezi Mungu katika ndoto yako, umeyafuata yale ambayo uliongea naye Mwenyezi Mungu au umeyatelekeza tu? Na inawezekana Mwenyezi Mungu alikuja kukuelekeza namna ya kuweza kujinusuru kupitia hali ngumu hiyo uliyokuwa nayo, lakini umetelekeza na bado unaendelea kuomba dua, Mwenyezi Mungu naomba unifanyie wepesi, unifanyie wepesi wa riziki yangu. Kumbe Mwenyezi Mungu kila siku anaongea na wewe usingizini, unashindwa kujijua. Lakini pia Mwenyezi Mungu amekwisha kuja kuongea na wewe kwa utajiri wako huo huo ulionao, au kwa kazi yako hiyo hiyo, au cheo chako hicho hicho ulichonacho, kwa namna gani kinaweza kwenda kukuondoka, biashara yako inaenda kuharibika kwa namna gani? Mwenyezi Mungu ameshaongea na wewe katika usingizi, lakini pia ukadharau, ukaona si lolote si chochote, ama ndoto, mandoto kitu gani bana, mandoto kitu gani? Wakati ndoto zimeotwa na mitume waja wema wa Mwenyezi Mungu. Mtume Yusuf kaota, kafuatiliza. Mtume Ibrahim alayhi salam kaota, na zimeendezwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Mpaka yule Firauni wa Yusufu, mfalme yule ambaye pia hana dini, ni kafiri tu, lakini pia nalo likaota ndoto vile vile. Kwa hiyo unakuta kwamba ndoto si tu mpaka uwe Muislamu au uwe Mkristu au mpagani, almuhimu uwe ni mwanadamu. Mungu anaongea na wewe. Mungu hana khiana eti, kama jinsi utoaji wa riziki vile. Hana khiana kusema kwamba eti wewe ndio unasali sana basi ndio upewe. Hata yule ambaye asiyesali vile anashinda klabuni kila siku kwenye vilabu na akapewa vile vile. Naongopa Bwana Rajab. Katika hali ya namna hii. Inshallah tukutane siku ya kesho, basi tuje tukamilishe yale ambayo Mwenyezi Mungu alitubashiria kwa kuomba dua kubwa sana ambayo tutaenda kumwambia Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo na kuondosha yale matatizo ambayo yanatusumbua katika maisha yetu. Inshallah mimi nikutakie usiku mwema wenye kheri na baraka na wewe kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.